Tena. Sema. Amwage tatu hapo. Bado. Sio. Juu.
Nani huyo?
Oya, asiangushe mtu. Kagoma. Wewe badilisha neno kabadilisha tucheze.
Au sio?
Eh. Oya, soma.
Soma huyo. Yes, good.
Oya, nimepima unajua hizi. Tusikilizane. Mnakutana kati, asiwepo wa kutoka. Mnatoka pamoja, mnakutana pamoja, sawa? Eh. Usitoke bila kushtua mwenzio wote wanne.
Asiwepo
wa kunini, sawa? Kama kushoto.
Wangu ino.
Eh.
Hivi.
Tunaingia ndani.
Eh, unachangamsha. Poa poa poa. Poa. Tembea wote. Sio fenti mnadanganya.
Nje.
Nani huyo? Mnatoa nje, mnatoa nje. Niangushe.
Nje mwamba nje, unatolewa nje uingie ndani.
Eh, usiingie ndani, toa tu nje bwana.
Usiingie ndani.
Unaingia unatoka, unaingia unatoka.
Ah, twende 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 twende.
Tembea, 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 tembea. Naingia kabisa ndani au?
Unachange.
Ndani eh?
Washa twende.
Badilisha mguu.
Eh, change, change.
Poa kweli. Poa mikasi.
Poa, kata mikasi hapo.
Mikasi.
Usiangushe, usiangushe, usiangushe.
Mtoto bora.
Ukiangusha raundi 10 eh? Ukiangusha raundi 10 eh? Sahihi, ukiangusha raundi 10.
Poa.
Ukiangusha raundi 10 eh? Ishia hapa. Nje. Nje. Hakutaki mtu mna fence kabisa kama sisi kweli. Out. Siu. Mbona unaburuza? Kwa nini mpira unahama? Kwa nini mpira unahama? Tusikilizane. Sawa? Memo kwa mwalimu. Bwana utulize vizuri. Miliki mpira wako, miliki mpira wako. Chapa. Chapa juu moja kwa moja. Buruza chini pasi.
Unafinya. Wote tunafinya nje, hatufinyi ndani. Tunaelewana? Tunaanza kufinya nje, tusifinye ndani. Finya nje. Sasa ichape, wewe ukiongeza ichape juu. Wewe unaipokea mwisho, wewe unatakiwa uichapie kuanzia pale. Usiichapie hapa. Ukishapokea ukimrudishia, huyu aliotoka huku, ruhusa amekupa wewe. Wewe ndio unaichapa juu moja kwa moja juu. Tunaelewana? Waangalieni hawa wameshaelewa fresh tu. Wewe moja kwa moja tu. Njoo mpaka hapa dribble. Finya ndani. Yes. Chape. Njoo, njoo. Finya ndani. Ichape. Wewe moja kwa moja juu. Usinyanyue mpira, buruza chini. Wewe sijakwambia finya ndani, nimekwambia finya nje. Finya nje. Finya nje. Ichape juu. Uongo, tulie mikono.
Wewe vipi? Ayubu. Umekula nini?
Finya nje. Uongo. Utakiwa uje hapa urudi ile ndio ichape juu. Unaelewana? Uongo. Utakiwa uje mpaka hapa urudi ile ndio ichape juu. Tulia baba. Njoo. Njoo. Uone kufanya hao, rudi. Wewe ndio unaichapa juu, sawa? Unaelewa? Wewe unakuja unarudi, wewe ndio unataka ukaichape juu. Sawa? Unaelewa? Njoo, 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 njoo. Njoo. Tembeza mpira kwenye site yako, usikimbie, sawa? Tunaiweka ndani eh? Tunaifinya ndani sasa hivi eh? Ndani eh? Imeeleweka? Ndani. Ndani. Yes, ndani. Ndani. Usizungushe mduara ukaipisha ukingoni mwako. Haya mambo utanifanyia usiku pia. Finya ndani, finya ndani. Finya ndani bado. Bado finya ndani. Bado finya ndani. Bado finya ndani. Bado finya ndani. Wote dribble usiweke. Nyanyua, nyanyue.
Kwa majina naitwa Hamisi Ali Musha, ni mkazi wa Kiwalala, mchezaji wa MTENJE Soccer Center, nafasi yangu namba 5, timu kapteni mkuu wa MTENJE Soccer Center.
Kwa majina naitwa Yohana Richard, ni mkazi wa Mtwara Masasi, ni mchezaji wa MTENJE Soccer Academy, nafasi yangu namba 11.
Kwa majina naitwa Saidi Asini, natokea Dar es Salaam Mbezi, ni mchezaji wa MTENJE Soccer Academy, nafasi yangu ni fullback.
Kwa majina naitwa Anafi Hussein Matanda, ni mchezaji halali wa MTENJE Soccer Academy, natokea Mtwara Newala, nafasi yangu ni namba 4.
Kwa majina naitwa Ramadhan Rashid Musa Kaisi, natokea wilaya ya Newala, mkoa wa Mtwara. Ni mchezaji halali wa MTENJE Soccer Academy iliyoko mkoa wa Lindi, sehemu Kiwalala. Namba ninayocheza ni winga.
Kwa majina naitwa Innocent Saidi, natokea Dar es Salaam Chanika, ni mchezaji halali wa MTENJE Soccer Academy. Nafasi yangu ni midfield namba 10.
Kwa majina naitwa Razaki Bakari Saidi, natokea Mtwara Newala, nafasi yangu ni fullback ya kulia, mchezaji halali wa MTENJE Soccer Academy iliyoko Lindi.
Kwa majina naitwa Lavius Elias Mbawala, natokea mkoa wa Ruvuma, ni mchezaji halali wa MTENJE Soccer Academy iliyopo Lindi Kiwalala. Nafasi yangu striker namba 9.
Kwa majina naitwa Taufiki Idi, natokea mkoa wa Mtwara, wilaya ya Newala, ni mchezaji wa MTENJE Soccer Academy iliyoko Lindi Kiwalala. Nafasi yangu ni winga ya kushoto.
Kwa majina naitwa Arafat Mohamed, nimetokea Ruangwa Lindi, ni mchezaji halali kabisa wa MTENJE Soccer Academy iliyoko Lindi Kiwalala. Nafasi yangu ni goalkeeping.
Kwa majina naitwa Samiri Azizi, natokea Masasi, ni mchezaji wa MTENJE Soccer Academy iliyoko Lindi Kiwalala. Nafasi yangu ni striker namba 9.
Kwa majina naitwa Ayubu Hamisi Juma, natokea mkoa wa Tanga, mchezaji wa MTENJE Soccer Academy iliyopo Lindi Kiwalala. Nafasi yangu ni winga ya kulia.
Kwa majina naitwa Arsalan Kaisi, natokea Chamazi, Dar es Salaam, ni mchezaji halali wa MTENJE Soccer Academy iliyopo Lindi Kiwalala. Nafasi yangu ni midfield namba 6.
Kwa majina naitwa Karimu Fahali, ni mchezaji halali wa MTENJE Soccer Academy, nafasi yangu ni namba 8, natokea Mtwara Mgao.
Kwa majina naitwa Jackson Rashidi, ni mchezaji wa MTENJE Academy iliyopo Lindi Kiwalala, natokea Dar es Salaam Kawe, Nafasi yangu ni namba 6.
Kwa majina naitwa Matthew Alois Ashushe, ni kocha wa MTENJE Soccer Center iliyopo Kiwalala, mkoa wa Lindi, wilaya ya Mtama. Mimi ni mwalimu mkuu wa hichi kituo na nashukuru Mungu tunapokea vijana kutoka sehemu mbalimbali na tunawahudumia vile ipasavyo kwa vipaji vyao vya mpira. Lakini pia tunawakaribisha wengine wote ambao wapo sehemu mbalimbali ambao wanataka kukuza vipaji vyao na kutaka kufikia malengo yao, ndoto ya mpira. Na namshukuru Mungu, japo mkurugenzi wangu nipo naye bega kwa bega sana, lakini pia tunaomba support pia kwa watu mbalimbali waweze kumsupport mkurugenzi ili kuweza kufika nchi ya ahadi kuhusiana na hichi kituo chetu. Asanteni sana.
Mimi ni kocha msaidizi, kwa majina naitwa Moses Simon Makoti, Soccer Center Academy ikiwa hapo Kiwalala. Mimi ni mkazi wa Songea. Tuna vijana wengi, ni vijana wapo wazuri, vijana wanakubali maelekezo ya mwalimu, wanapambana.
Kwa jina naitwa ASHA MTENJE, ni mkurugenzi wa MTENJE Soccer Academy iliyokuwepo Kiwalala mkoani Lindi, halmashauri mpya ya Mtama. Kwa kweli tuna kituo chetu kimesajiliwa vizuri na tunalea vijana. Maana kulea vijana ni kwamba kuwatoa kwenye vishawishi visioeleweka, kuwaingiza kwenye mpira ajili ya kuwatafutia ajira zao. Lakini hata hivyo tuna changamoto za kituo chetu. Tuna changamoto ya vifaa vya michezo, tuna changamoto vitu vingi sana ambavyo tunahitaji wafadhili waje watusaidie. Wasaidie kituo na wasaidie vijana. Vijana watawasaidia kwa sababu tunategemea wao wachezaji bora waendeshe timu yetu ya taifa. Vijana tunao wanapambana, tunawakaribisha vijana wote Tanzania kutoka mikoa yote Tanzania waje wajiunge na MTENJE Soka. Ni kituo kichukua vizuri tu, tunadhalisha vipaji na tunahitaji pia wadhamini waje wawachukue vijana kwa niaba kuwasajili na kuwatafutia maisha yao. Sio hapa tu Tanzania, hata nje ya nchi pia. Tunahitaji watakaoona wa vijana na kuona maeneo yetu tunafanya kazi. Tuna shida kama hivyo, tuna shida changamoto uwanja, tuna changamoto za vifaa michezo. Kwa hiyo vitu ambavyo tunahitaji tuwe na uwanja, vijana ili wafanye vizuri lazima wawe na uwanja kufanya mazoezi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wazazi. Tunalofanya sisi ni jambo muhimu sana, ni jambo la misingi. Kama unaye kijana wako ana kipaji, basi mlete MTENJE Soka atimize ndoto yake. Walimu tunao maprofessional wanafanya kazi na vijana wanaopenda mpira tunawakaribisha sana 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 sana.